Hivi unadhani sina watu wa kunipa taarifa zako za kifisadi eh? Nataka kumuona huyo mwanamke yuko wapi.
Mbona nimesikia kama kila ukihitaji kumtambulisha anakubishia, ana complain about it. Don't you see kwamba ni mtu ambaye hana time na wewe? Don't you see that?
Yaani huwezi kuamini leo Natasha ameenda kumfumania shemeji yetu.
Natasha ana bwana.
David.
Naona jamaa yako mzee wa kuingilia mambo ya watu leo amepatikana.
Naomba unieleze kwa kina, una muda gani na yeye?
Tuna zaidi ya mwaka mmoja sasa.
Zaidi ya mwaka mmoja?
Madam Jane, ulidhani mimi ni yule mtoto uliomtoa kijijini eh?
Ana, umefuata nini hapa? Na nani alikuambia niko hapa?
Kwani unaogopa? Hivi kumbe na wewe muoga eh?
Ana. Mimi nikuogope wewe, Madam Jane, mimi nikuogope wewe Ana? Kinyago nilichokichonga mwenyewe hakiwezi kunitisha abadan asirani hata siku moja. Nikuogope kwa kitu gani eti?
Anyways, mlinifundisha wenyewe hayo yote. Ila kwa sasa sio ya muhimu sana. Najua ulinidanganya kuhusu Joe eh? Na najua kila kitu ulinidanganya pia. Nataka tu ujue kwa sasa ninafahamu kila kitu na niko tayari kwa mapambano.
Wewe niambie hapo umefuata nini na unataka nini?
Nilishakwambia kila ambacho nilikuwa nakitaka, lakini ukashindwa kunisaidia na zaidi ukaamua kabisa kunidanganya.
Sikuwa na maana hiyo Ana. Ila jua ni mgeni katika haya mambo. Kitu ambacho nimekifanya kitu cha kawaida sana Ana. Cha kawaida mno.
Nakuelewa sana madam. Na ndio maana mimi nimekuja kukupa onyo kwa mtindo huo huo. Kawaida mno. Elewa tu kwa sasa hivi ninajua kila kitu na tegemea ugeni wangu wakati wowote. Uwe na jioni njema.
Subiri Clara. Kwa nini kusafiri na mama yako kwenda naye nje ya nchi? Mimi najua utasafiri naye. Kwa nini uko hapa?
Swali hilo kwa sasa halina umuhimu. Ninachotaka kwa sasa hivi kwenye maisha yangu ni kitu tofauti. Nilitaka tu ujumbe ukufikie. Basi.
Unajua kwa nini nimekuuliza hivyo? Mimi nilikuwa najua ni chance nzuri sana kwako ya kusonga kwenye maisha ambayo unayataka na kuyatamani siku zote, kuliko kutafutana na watu kama kina Joe.
Hauna hadhi ya kunishauri Madam Jane. Kwa sasa mimi ni bosi wa maisha yangu mwenyewe.
Ana mimi ila nakushauri kitu kimoja tu. Acha kujiamini mno. Eh? Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Wewe sasa hivi ni kama kipusa. Ushanifahamu, muda wote unaweza kuingia mikononi mwa polisi. Unalijua hilo?
Hello?
Hello? Naongea na Mr. Richard?
Ya, ni mimi. Wewe umejuaje?
Najua unijui na huwezi kunijua. Ila tu na habari muhimu sana kwako. Unakumbuka ulipoteza mkoba ambao ulikuwa na nyaraka zako za ofisini?
Ni kweli. Lakini wewe umejuaje?
Hilo swali halisaidii lolote kwa sasa. Ila nafahamu wapi nyaraka zako zilipo na namjua mtu ambaye amechukua nyaraka zako. Upo Mr. Richard?
Ni kweli. Na naweza kuzipata wapi na je, wewe unataka nini kwa kunipa taarifa hii?
Sihitaji chochote, mimi nimefanya wema tu. Ila subiri tupokee SMS muda wote kuanzia sasa hivi ili kujua wapi alipo.
Hello? Nikimkamata huyo atajuta kwa alichonifanyia.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji shingo, maji, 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 maji shingo.
Hello? Mko wapi? Okay, nataka kuonana na ninyi leo. Namaanisha leo.
Mama Regina, tumekusanyana tumekuja hapa kwako kwa lengo moja tu.
Tangia mwenzetu apelekwe hospitali mpaka leo hatujakaa tukajua tunafanyaje.
Hali ya kuwa kama yeye ndo mwenyekiti wetu. Mweka hazina ndo kama hivyo kapatwa na matatizo. Hatuelewi inakuwa vipi?
Msinione kimya ndugu zangu. Nilipata na changamoto tu za hapa na pale, ila haikuwa lengo. Nitamani sana kufanya harambee kuhusu kuchangisha ugonjwa wa mwenzetu.
Mimi naona mnapaka rangi kidonda tu wakati ndani kinaoza. Sisi hatukuja hapa kujadili masuala ya michango. Kilichotuleta hapa ni kujua hatima ya pesa zetu, lini tunazipata. Mama Regina, tusidanganyane, pesa zimeibiwa.
Bora mwenzangu ulivyoweka wazi, maana mimi mtu mzima najionea aibu.
Haya sasa, nini maneno maneno? Tujadili hapa pesa zetu tunazipata vipi?
Mimi nilipata bahati ya kwenda kumuona siku moja, lakini nilichokutana nacho huko nilibaki njia panda.
Shemeji.
Habari ya saizi shemeji?
Kusema kweli shemeji, hali iko vile vile kama ulivyokuwa umesikia. Afadhali ya jana kidogo kulikuwa na kafadhali hivi, lakini
Sasa mbona umekusanya vitu na uko nje? Umeambiwa kwenda nyumbani?
Hapana. Mgonjwa anatakiwa akatibiwe nchi za nje. Sasa naenda kujitayarisha nyumbani kwa ajili ya safari.
Kwa hiyo anakwenda kupata matibabu nje ya nchi?
Ndio shemeji.
Lakini mbona nasikia gharama ni kubwa sana kumpeleka mgonjwa nje?
Ni kweli kabisa usemaje shemeji, lakini Mwenyezi Mungu mkubwa. Na kila gumu Mwenyezi Mungu huwa anafanya na kwa jepesi sana. Kwa kweli Mwenyezi Mungu ashukuriwe.
Sasa mimi mbona sielewi? Aenda kutibiwa nje ya nchi?
Ndio hivyo. Yaani hilo ndio lilonifanya mimi nifikirie mara nne nne. Hivi ni kweli? Ile hali yao ile. Wanawezaje kupata pesa kumpeleka mgonjwa nje ya nchi?
Hii kazi kubwa sana. Hapa pana jambo.
Aha. Nimejua. Yule alikuwa ni mgonjwa tangu zamani. Na ndio maana pesa zetu amekwenda kutibiwa nje ya nchi.
Mimi nilikuwa nalifikiria hilo hilo. Kwanza tangu afike mtoto wake ana na wizi tu ndio unatokea. Huoni kama ni mpango huo?
Ni kweli, kwa sababu siku waliofika, siku ile waliofuatia ndio wizi umetokea. Hapa lazima patakuwa na namna. Kina mama, tuamke, tuwe macho. Hapa sisi tumepigwa, tena tumepigika.
Ila mimi niseme tusiwe na wasiwasi. Tuondoe mashaka kabisa.
Mwenyekiti.
Wale hawapo, lakini nyumba sipo. Vitu si vipo. Nendeni huko huko. Alafu majibu mtaniletea. Nendeni.
Twendeni tukajua. Ndio kila siku majibu hatupati. Hey, we binti. Wazazi wako watarudi lini?
Shikamoo. Haukuja kupata shikamoo hapa. Kijiji kizima kina watoto kibao, tunaamkiwa na tunashiba. Jibu swali uliloulizwa.
Nimekuuliza hivi, wazazi wako watarudi lini?
He, umekuwa bubu? Au sisi unatuona sisi makatuni? Sinaongea na wewe.
Sasa sikilizeni. Sisi tuingieni ndani tukachukue vitu ambavyo vinafanana na hela yetu, tuondoke.
Matias. Matias, fungua mlango.
Kabwe, unafanya nini hapa kijijini? Tulikubaliana pesa yako iliyobaki nitakumalizia ukiwa umeshaondoka.
Rafiki yangu, nimepungukiwa pesa. Nimekuja unipe ili iliyobaki ile niondoke zangu.
Lakini hiyo ni kinyume na makubaliano yetu.
Mama zangu, nyinyi si watu wazima? Ina maana hamjui kama hii nyumba nimeachiwa na wazazi? Eh? Sasa mnavyokuja hivyo, mnataka kuja kuchukua vitu, mimi nawashangaa. Eh?
Ina maana hujui kama mnataka kuondoka na hela zetu za vikundi? Hujui?
Pesa ziliibiwa na taarifa ziko polisi, ina maana hamjui? Hamjui kama pesa ziliibiwa nyinyi? Hamfahamu?
Mnavyokuja namna hii, mnataka kuchukua vitu humu ndani, ina maana huu utakuwa ni uhalifu. Kesi ile itakapoisha mtakuwa na hii ya kwenu. Mlango uko wazi, ingieni mchukue mnachokitaka.
Kwa hiyo kumbe kuongea unajua. Hivyo ilivyo nyamaza kimya.
Sasa sikilizeni. Sie tuondokeni. Wazazi wake si watarudi? Wakirudi sie tunao hawa. Hatuachi. Unasemaje?
Lazima tu. Tutarudi.
Nilishakwambia ukibaki hapa kijijini kaka yako akirudi ataujua ukweli, na mimi ni mtu wake wa karibu, itakuwa uhasama.
Ndugu yangu, mimi nahitaji pesa. Na ukinipatia tu hizo pesa, hutoniona hapa. Naondoka zangu. Tena kwa muda huu nahitaji pesa.
Lakini hiyo ni kinyume na makubaliano. Nitakupatia. Lakini ujue umeshaniharibia bajeti yangu, na siku nyingine sitafanya tena biashara na wewe kwa njia hii.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji.
Ana Clara, siku zote njia ya mjanja ni fupi. Ulizani utanikimbia nisikupate kabisa, si ndio? Za mwizi ni 40. Hakuna yeyote ambaye amewahi kukimbia mikono ya serikali akawa salama. Sasa nitakuonyesha namna nitakavyokumaliza kabisa. Kamata huyo pumbavu. Kamata mjinga huyo. Shit.
Eti ungefanyaje kama wale jamaa wangeondoka na wewe? Na unajua kabisa ni watu wa serikali.
Najua ningedeal nao vipi. Hakuna ninachoogopa chochote kwa sasa hivi.
Unamaanisha nini unaposema hivyo? Unajua kabisa umechukua nyaraka halali kabisa za serikali. Na wewe ndio ulikuwa mstari wa mbele kwa kila kitu. Alafu unasema unajua sikuelewi kabisa. Sinaongea na wewe. Eti.
Dickson. I say imekuwa ni kama miujiza ndugu yangu. Long time, mambo vipi? Yaani huwezi amini ndo nimefika nyumbani simu yako inaita. Usiniambie upo mjini. Really? Mbona lakini namba bado za UK? Oh, okay. Uko wapi sasa? Aha.
Guys, hivi mnafahamu kwa nini nimewakodisha ninyi? Mnafahamu kwa nini nimewakodisha ninyi?
Yeah, tunajua boss.
Ni kwa sababu ninawaamini na ninafahamu kwamba mngeweza kuifanya kazi hii katika weledi mkubwa. What happened? Nini kimetokea pale? Sasa nisikilizeni na mnisikilize vizuri. Nataka kazi hii, nyaraka hizi mzifuatilie kwa ukimya kimya mpaka zipatikane. Unanielewa?
Yes.
Nauliza, unanielewa?
Kuelewa boss. Yes.
Asijue mtu yote. Ofisi kabla hawajaanza kunihoji, nyaraka hizi nazihitaji. Unafahamu mazingira dokumenti zilivyopotea, mazingira tata. Guys, otherwise. Hey, hey.
Boss Richard.
Okay, vizuri. Sasa unajua mimi kazi yangu bwana na yako ni tofauti. Unajua sisi tunatumia muda mwingi sana kuwepo ofisini, tofauti na nyinyi ndugu zangu maengineer. Kwa hiyo itanibidi nitafute muda and then nije nikuone. Yes. Wala usijali ndugu yangu. Kwanza nimefurahi sana kukusikia. Karibu sana kaka, tuna mengi ya kuzungumza. Tutapeana maelekezo, haina shida. Thank you so much brother. Pamoja pamoja. Okay.
Hivi madam, ulifikiria nini mpaka ukamwelekeza yule jamaa hapa alipo Ana? Na amepajuaje sasa?
Davis, usio na wasiwasi. Hayo yote niachie mimi. Yule jamaa hawezi kumpeleka popote. Unajua kwa nini? Yeye mwenyewe hajapeleka ripoti yote ofisini kwao kama kuna nyaraka zimepotea. Kwa hiyo toa wasiwasi, toa shaka, ingiza imani. Mambo yanakwenda vizuri tu. Nachokifanya na uhakika nacho.
Unajua wasiwasi wangu uko wapi? Ni kwamba isije ikawa Ana amebadilika. Kwa mfano, nisingemwokoa mbele ya wale maskari wangemkamata, angeenda angeongea ukweli wake, nini kingetokea? Au tungekuwa wakati gani hapa sasa hivi?
Unachoongea kwa sasa hakina maana, Davis. Nilichokuwa nakitaka mimi kimefanikiwa. Niye na dhumuni langu ujumbe umfikie Ana.
Tunajua, tunafahamu, lakini cha kwanza mimi nikuombe samahani.
Yes.
Lakini cha pili nafikiri uliona hali halisi ya jinsi ilivyokuwa pale. So all in all, tukuombe samahani na hii mistake haitojirudia tena. Sorry boss.
Nyamaza. Tena wewe ndio unyamaze kabisa. Mwanaume naye kuamini kwamba unaweza ukafanya jambo lolote na dunia ikasimama, unasukumwa na mwanamke. Just a lady anakusukuma chini. I don't want to speak anymore. Ninataka nizipate nyaraka hizi before the end of this month. Natambua kwamba zisipopatikana naweza kuingia kwenye matatizo makubwa, na mjue hilo likitokea nikapoteza kazi yangu, nikaingia kwenye matatizo, na ninyi hamtakuwa salama. Mmenielewa?
Yes boss.
Mmenielewa?
Yes boss.
Yes boss.
Lakini uzuri sasa hivi tushaifahamu sura ya mhusika
Yes. Kweli.
na kazi itakuwa rahisi sana, tukuahidi hilo boss. Lakini mimi nina mashaka kidogo.
Mashaka?
Yeah.
Mashaka?
Yes.
Mashaka gani?
Inawezekana aliyetoa taarifa alituchezea mchezo.
Yes. Yeah.
Au yule mwanamke ana mtandao mkubwa sana, kwa sababu kila kitu ambacho tunachokipanga kinashindikana.
Ni kweli.
Sasa iwe kulikuwa kuna mchezo, hakuna mchezo, la kwetu ni moja. Nyaraka za serikali zipatikane.
Na kwa sasa hawezi kutusumbua kwa njia yoyote, kwa lolote vile. Hawezi kutusumbua tena. Sijui umeelewa?
Yeah, nimekuelewa, lakini nataka uelewe kwamba mimi ndio nilikuwa nimeongea naye Ana. Nimeona the way alivyokuwa anajiamini, majigambo yake na kadhalika. Wasiwasi wangu ni kwamba isije kawa tunatengeneza adui mwingine wa baadaye.
Davis, wewe ni mwanamume bwana.
Hebu jiamini. Hawezi kutufanya lolote, hawezi kutufanya chochote kile. Kinyago ambacho tumekichonga wenyewe hakiwezi kututisha. Amini kwamba.
Sawa.
Kuwa makini sana, wala usiwe na wasiwasi. Kuwa huru. Sawa. Haya, manta hofu.
Hivi unajua alichokifanya Madam jana? Yaani amemwelekeza yule afisa wa polisi sehemu ambapo anapatikana Ana.
Hey, sleep.
Sisi hatutaki kumpa mtu kazi, alafu baada ya nusu saa anaanza kutafuta visingizio.
Wewe nipe nafasi unijaribu uone kama nitakuangusha. Alafu nikishindwa usinipe hata senti.
Kuna jambo ambalo linaniumiza kichwa ambalo na wasiwasi linaelekea katika kuvunja familia yetu.
Oh, kumbe hapa ni sehemu sahihi zaidi kuwepo. Inapaswa kuwa mtulivu zaidi.
Ina maana unamtoa kabisa katika mirathi ya familia.
Kumbuka kwamba usirudi kwangu kwa jambo lolote lile.
Yes, mimi niko tayari.
Nikikaa natamani muda urudi nyuma, nirekebishe nisilie tena tena. Oh, oh, oh.
Dunia imenizonga, mitihani imenishinda, tawakumwamini tena simjui.
Kuzaa sikupata, kumlea nilenyeka, amekuja kunitenda, inauma.
Utume tutoka watu wanauza watu, wapenza kwela kuna wanachojali kitu, wamepoteza imani.
Maji shingo,